Huku ndo unapokuja kuwaficha, huku mnakaaga huku.
Hapana mwenyekiti.
Mama, wewe ni kutoa tu wasiwasi, wewe ni jela.
Eh?
Wewe ni jela kwa sababu sisi tumekaa vikao. Hii. Umeona ndugu yangu? Umemwona ndugu yangu kesi unakufa.
Ndo kawaida yake mwenyekiti.
Ndo kawaida yake.
Ndo kawaida yake. Akilewa tu ndo anakuwa hivyo.
Ha.
Fanya hivyo. Kesi basi naye tulia.
Inashuka kwa kasi.
Eh?
Umeona? Sasa hii kazi ya kuwa unavuruga watu akili ndo serikali imekataa. Wewe una watoto, si ndio? Hao watoto wako unawapaga gongo asubuhi wanakunywa?
Hapana.
Aha. Sasa umegundua watoto wenzako ndo wakuwapa gongo wanywe. Huyu si mtoto wa mwanamke mwenzio huyu.
Eh.
Wewe unafikiri mamake anajisikiaje kuona wewe unamuuzia gongo? Na ndio maana serikali imekaa imesema wenyekiti wazunguke kaya kwa kaya, tuhakikishe tunakata mizizi chimbuko la gongo linapotokea.
Eh.
Unampa gongo anavurugwa akili, anakuwa kivuruge. Eh? Uone kama anakuwa kivuruge huyu, anashindwa kufanya shughuli zake za kimaendeleo. Wewe saa hizi saa 5 asubuhi mtu amelewa kiasi hicho atafanya nini? Mke wake kila siku analalamika. Mimi napata kesi zake nyumbani pale.
Nisamee mwenyekiti, sitorudia tena, hata sitopika tena, lakini sasa mimi nitaishije katika mji wangu? Ndo ninachotegemea hicho. Hapa ndo mjini mwenyekiti.
Mimi nikutoe tu wasiwasi mama. Wewe jela lazima ikuhusu na utaenda kufungwa jela miaka 9. Yaani utafungwa miaka ambayo haihesabiki. Na gereza likibomoka tunakuhamisha, sisi tunakupeleka Guantanamo kule chini ya bahari bwana.
Mwenyekiti.
Mpaka maji yakauke ndo watakutoa labda.
Mwenyekiti jamani, mwenyekiti.
Eh.
Mimi na shilingi 10,000.
Ha. 10,000 nani achukue? 10,000 nichukue, kuna wajumbe nje wananifuatilia. Wanajua kabisa mwenyekiti nimeingia hapo.
Wewe mwenyekiti 10,000 unayo unaoikataa.
Wewe bwana tulia. Mtaenda jela na wewe.
Tulia mimi, tulia Ackson.
Mwenyekiti ndo huyu wa kwanza. Hawajaja watu mtu yoyote mwenyekiti.
Sasa nisikilize kwa sababu kuna wajumbe hapo nje na wenyewe wananitolea macho kwamba mwenyekiti kaingia pale lazima akamate mtu akafungwe. Cha msingi wewe fanya toa shilingi 30,000, mimi nitajua nawapoza vipi au madiwani na wabunge na wajumbe wadogo wadogo tutajua tunakulaje. Wewe fanya maisha yaende.
Eh? 30,000 mwenyekiti sina.
Kama utaki sawa, mimi niende sasa.
Mwenyekiti subiri. Sikilize jamani, ndo mteja wa kwanza. Sasa nitatolea wapi mimi shilingi 10,000 na ni shilingi 20,000 ongeza 30,000.
Sawa mama, sawa, kama huna mimi niende.
Basi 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 mwenyekiti, basi naleta.
Angalia angalia bwana.
Haya mwenyekiti.
Wala namna gani? We nani? Bwana kesi. Hebu lete tuone na alko ngapi?
Nini?
Lete tuone na alko ngapi?
Nini hii jambo?
Jambo. Kana wavuruga kichwa. Mnashindwa kufanya shughuli za maendeleo.
Hiyo vitu vya burudani, mambo ya kimaisha. Chezea mambo ya kimaisha wewe.
Inashuka yenyewe. Ngumu kumeza.
Utamu utamu.
Ndizi.
Utamu utamu.
Mwenyekiti na wewe, kumbe unakunywa unadanganya wewe nitaenda kufungwa jela sijui miaka 60. Sijui, yaani mimi sikuelewi. Mbona unanichanganya? Kumbe naona.
Aku. Alafu usimkolomee mwenyekiti. Mmenipa zama na wenyewe ya mimi kuwaongoza. Mimi sionji wala sinywi. Mimi ninachokifanya nimeambiwa kila mwenyekiti awe tester, mtesti muone na alko ngapi. Na mimi ninachokifanya hapa nilikuwa na testi tu nione na alko ngapi. Nimegundua kabisa hii alko zake zimezidi alko za kawaida, alko 42, 35.
Mwenyekiti hapo.
Mama, mimi nakwambia hii ikienda mama wewe umefungwa. Hii imezidi alko bwana. Alko zimepitiliza. Hii ina alko 360. Hii inaweza ukaua mtu.
Sasa Hapana mwenyekiti. Siwezi nikaua mtu. Mbona iko ya kawaida hiyo mwenyekiti jamani?
Hii unaweza ukaua mtu.
Na
Hii ya kwako.
Hii baba ngumu kumeza, kubumu kuba.
Hii unaweza ukaua mtu ghafla tu.
Vipi mwenyekiti? Au naye tayari?
Imenivuruga. Imenivuruga. Hem, lete 30,000 kabla sijasahau. Najijua nikilewaga. Hem, lete.
Ila mwenyekiti hata nikupa shilingi 30,000 basi usinitaje huko mwenyekiti.
Tutaangalia.
Eh?
Tutaangalia. Unaweza ukataja au usitaje. Sema kwa sababu mimi ndo ni na maamuzi imeenea. Sawa. Sasa sikiliza nikwambie. Lete mzinga mmoja niende nao kama kidhibiti pale ofisini nikajua mimi naupoteza vipi.
Mzinga mwenyekiti nitupatie wapi baba yangu? Ndio niko nimebakisha hiyo mwenyekiti. Eh?
Hii moja.
Hiyo hiyo mwenyekiti.
Basi sawa, wewe nakudai mzinga mmoja ulete ofisini pale, mimi nitajua napoteza vipi ushahidi. Sawa?
Haya mwenyekiti, haya.
Usiache.
Nilikuwa nataka kupata pressure mtoto wa watu mimi.
Na mimi ndo maana naona nimenyamaza kimya.
Jamaa
Yaani mimi nimetulia kimya. Au mwenyekiti unakuwa onoko.
sana.
Kwani umeniokoa hiyo hela uliompa umeniokoa?
Yaani huyu mwenyekiti mnoko katika huu mtaa wetu.
Bora
Bora uondoke shoga. Bora uondoke. Leo ningefungwa watoto wangu wangeishije jamani?
Basi kesho.